Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulionihusia ni kweli mama, matatizo ya dunia mengi nimeyapitia, yale ulionihusia oh mama.
Malezi ya mama, elimu ya mama haina ada wala chetela, ni zaidi ya elimu ya chuo kikuu. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikilia usiku mama lazima utakesha na mimi. Huwezi kukubali niwe macho usiku, nawe ufumbe macho yako. Malezi ya mama kwa mtoto wake haina mfano, hata mapenzi yako nagependa yapiga tarobo. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikilia usiku mama lazima utakesha na mimi. Mola wasaidie wakina mama wote, wape maisha marefu. Nani kama mama, mama ni mama yeye, mama yeye. Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Mama, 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 mama ni mama yeye.
Hakuna kama mama. Mama, nani kama mama? Nani kama mama?
Okay, jamani. Jamani, hizo hela kwenye bakuli sio zetu, ni za mama. Tunaomba zikusanywe zipelekwe kwa mama, kwa sababu hizo zimetunzwa kwa ajili yake. Kwa hiyo tunaomba mzigo wa mama uende. Afe kipa, afe beki, mzigo wa mama uende. Asante sana mama, karibu mama, pokea mzigo wako. Wote ni wa kwako. Chezea maokoto wewe. Mama asicheke vipi jamani, Wema? Mama zetu wanaweza wakanuna. Ha? Wekundu wa Msimbazi ukija utasikia wafu ushaniuzi wewe. Usintanie. Okay. Tunaomba tupate picha pamoja. Tunasubiri kitu kutoka kwa mama. Twende kazi band. Twende kazi. Naomba niwakumbushe usiku wa leo, naomba niwakumbushe kwamba usiku wa leo ni kula, kunywa, kucheza. Muda si mrefu utafika wakati wa karaoke na moja kwa moja utakuwepo usiku wa leo, ambaye kwa yoyote anayeweza kuimba. Kwa hiyo muda wangu mimi utakuwa tayari umekwisha, na mimi nikakae na shemeji yenu nipate kupata maneno mawili matatu ya usiku wa leo.
Mama yangu
Atakuja kula keki, msijali. Mama amemuita, amewaita watoto wake. Hamisa, mama amewaita.
Oh, come on, sing it. Mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, utaimulika mbele yangu daima milele. Wewe ni mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, utaimulika mbele yangu. Mawazo yako mama yanaongoza maisha yangu. Yeah, tunarudia tena ya chorus, wanaijua tunaimba wote. Come on and sing me. Mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, utaimulika mbele yangu daima milele. Oh, ni mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, utaimulika mbele yangu. Mawazo yako mama yanaongoza maisha yangu. Oh.
Watu wote wana mama zao. Mimi pia nina mama ambaye pia hayupo, lakini tuna enjoy na kufurahi kwa sababu mama zetu wametufanya tumekuwa sisi, kwa sababu tungechelewa kidogo tu angewahi mtu mwingine. Kwa nini usiwashe tochi ukamulika tu ukasema mama yangu popote alipo, ama kama yuko nyumbani aendelee kuenjoy uwepo wangu. Mwambie mama nakupenda kwa njia ya kuwasha tochi tu, si lazima upige kelele. Chukua simu yako, washa tochi.
Okay.
Yeah.
Ni wengi hatuna wazazi humu ndani, wengine hatuna mama zetu, lakini na imani wewe uliyebahatika kuwa na mama yako, basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Yes. Yo.
Kila mmoja anatamani mama yake awepo hai, basi Wema mshukuru Mungu mama yako kwa kuwa hai. Twende kazi Ben.
Mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, utaimulika mbele yangu daima milele. Oh, mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu.
Okay, asante. Asante, asante. Mama anaongea kidogo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zote faraja ya mtoto huipata kwenye unyayo wa mama yake au kwenye unyayo wa mzazi wake. Hakuna kitu kizuri hapa duniani kama kuwa na mzazi ukamheshimu, ukamsikiliza. Utapata yote yaliyopo duniani mpaka akhera. Nasema haya kwa uchungu, najua amezungumza Dida, kazungumza kafiwa na mama yake, Lulu kafiwa na mama yake, na wengi hawana wazazi, lakini bado still Wema mimi nipo. Chochote kile mzazi anachokizungumza, mtoto shati umsikilize mzazi. Naomba mnisikilize, wengi mko kama vile wayuwayu, naomba mtulie. Nazungumza hasa na watoto wa kike. Naomba mheshimu wazazi wenu, na mzazi anapokuambia neno jaribu kukaa chini ukamsikiliza. Mzazi akiondoka baadaye utakuja kuregret, hakuna yoyote atakayekwambia kwamba acha hivi, fanya hivi. Mimi leo nimeyafanya haya, nyinyi mmetunza pesa, mmetunza pesa, lakini mimi nimemtunza kanga. Nilikuja hapa kwake nikaomba kanga, akanipa mtandio. Nikaomba kanga akanipa mtandio.
Mnio gari.
Nimemnunulia kanga chungu nzima, sijui zinakwenda wapi. Leo nimerudia tena na bado nitamletea tena, ili ajue heshima ya mtoto wa kike ni kanga, sio manguo nguo yenu hayo. Sina kikubwa cha kumpa zaidi ya kauli njema, zaidi ya kumwelekeza, zaidi ya kumwambia usifanye moja mbili tatu. Nataka nizungumze kitu kimoja. Hana mzazi, mzazi wa kiume hayupo, nimebaki mimi. Heshima ya mama au heshima ya mzazi, nyanyuka, njoo. Heshima ya mzazi, lazima umrespect mama yako. Una boyfriend, huna haja ya kumpeleka popote, njoo ujiintroduce, njoo mweleze mama yako, nina mchumba, nina bwana, nina senso.
Mnio.
Sio mnakuja kujiintroduce mbele ya halaiki. Mimi sintopenda asilani.
Barua.
Nilikwambia mnamtaka Wema, njooni hapa, mnaniadhiri. Na kakaangu huyu amekuja kutoka Mombasa, ameniambia dada, tutoke, tunaadhirika.
Ngoja ngoja mnione, ngoja mnione. Naitwa Ngedere. I'm Ngedere nickname.
Nataka simzuii mwanangu, heshima nataka itawale.
Naitwa Saidi Asmani Sumbe. Nickname Ngedere. Lazima heshima iwepo.
Nataka mturespect tukiwa wazazi.
Na wewe nyamaza, ndio mama umefanya nini? Baada ya kusema hayo machache, mimi nimemaliza. Namtakia kila laheri. Bado still nampenda mtoto wangu kupita kiasi. Nampenda, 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 hata mfanye nini. I love her.
Wa mwisho.
Hapana, inaniuma. Inaniuma. Nimemaliza, lakini still naomba na nyinyi muwe na adabu na heshima. Acha nitukane hapa.
Je.